Basi napenda kumkaribisha msimamizi wa jimbo letu la Tanga, Padre Thomas Jaribio, kwa makaribisho. Karibu.
Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Metropolitan ya Dar es Salaam. Mbele yako ni mapadre akiwemo shemasi na mashemasi wengine pamoja na watawa wa kike na wa kiume na waamini hapa jimboni Tanga waliokuja kwa ajili ya tukio hili maalum. Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wa kanda ya Dar es Salaam, kulikuwa na kikao tangu waingie tarehe 28, na jana tukafanya kikao, wengine wameshaenda kwenye majukumu mengine, lakini Baba Askofu Mkuu yuko nasi kwa ajili ya kupatiwa daraja la upadre shemasi wetu Maurice Martin Mwambashi. Chukue nafasi hii Baba Askofu Mkuu kukaribisha nyumbani Tanga. Karibu sana. Niombe sasa Baba Askofu Mkuu kukaribisha kwa ajili ya kutuongozea ibada hii ya misa takatifu. Karibu.
Taifa la Mungu, leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtume Andrea. Huyu ni mmoja wa mitume maarufu wa Mwokozi wetu. Na katika adhimisho hili la sikukuu ya Mtume Andrea, ndugu yetu Shemasi Maurice atapewa daraja la upadre. Tumwombee kusudi zile tunu za Mtume Andrea zipatikane ndani yake, awe mfuasi mahiri na mwaminifu wa Mwokozi wetu. Tujute dhambi zetu.
Daima na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana kwa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya alisema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 4 aya 18 hadi ya 22. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa nyarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao, wakamfuata. Neno la Bwana.
Nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, mwanzo wa adhimisho hili niliwadokezea kwamba leo tunaadhimisha pamoja na kanisa lote sikukuu ya Mtume Andrea. Andrea hapo awali alikuwa ni mfuasi wa Yohane Mbatizaji, lakini alipokutana na Yesu na Yesu akamwita, alimfuata mara. Na leo tumesikia kwamba alipoitwa alikuwa kwenye kazi yake, kazi ya uvuvi pamoja na Petro kaka yake. Yesu ameanza kwa kuwaita watu wadogo, watu wanyofu, ili awashirikishe kazi yake ya kuwahubiria watu habari njema. Na hawa walipoitwa, tunaambiwa kwamba mara waliamua kumfuata Yesu. Hawakuuliza uliza maswali wazi, hawakuelewa kila kitu, lakini walijiaminisha, walijikabidhi kwa Yesu. Na pamoja na udogo wao, unyonge wao, Yesu anawafanya wawe mihimili ya kanisa. Andrea anajitokeza kuwa na sifa kadhaa katika Injili. Kwanza kabisa, Yesu alipokuwa anahubiri, akahubiri kwa muda mrefu, mitume wakawa na mahangaiko kwamba watu watachoka kwa njaa. Andrea alibaini kijana mwenye mikate michache, akamwambia, Bwana, yuko hapa kijana mwenye mikate michache, lakini itatosha nini? Hicho kitendo cha kumtambua kijana mwenye chochote ni wasifu wa mchungaji. Kila mchungaji wa kweli anapaswa kuwa macho, anapaswa kufungua macho yake na kuona tunu na fursa mbalimbali ambazo Mungu anaziweka mbele ya watu wake kwa ajili ya ustawi na kwa ajili ya maendeleo yao katika imani na maisha yao Hivyo tu, Andrea pia anatambulika kama mtu mwenye upeo wa ukarimu kwa wageni. Walipojitokeza Wayunani, Wagiriki ambao walitaka kumwona Yesu, Andrea alikuwa ni wa kwanza kukutana nao, akawapeleka kwa Yesu na Yesu akawapokea hawa wageni. Ndiyo, aliwapokea kwa sababu yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, ni Mwokozi wa watu wote. Nasi pia tunaitwa tutafute jinsi ya kuwapokea watu, ya kuwasindikiza kwa Yesu, ya kuwafanya wakutane na Kristo Mwokozi wao. Sifa ya tatu ni urafiki. Andrea alikuwa na rafiki miongoni mwa mitume, na rafiki yake mmoja maarufu alikuwa Mtume Filipo. Hawa wawili walipoona wahitaji na wageni, walienda kumwambia Yesu, hapa kuna watu wanahitaji kukuona, wanahitaji kukutana nawe, na Yesu akawapokea. Sasa ndugu zangu, leo tuko katika misa hii ambapo ndugu yetu Shemasi Morris atapewa daraja la upadre. Tunakualika Shemasi mpendwa, ujitahidi kuwa na wasifu kama wa Andrea, wasifu wa kuwa macho, wasifu wa kuwa mkarimu, wasifu wa kuwa mtume mchakarikaji na mwenye utayari wa kujitoa na kujitosa, wasifu wa kuwa mvuvi wa watu. Tuko pamoja nawe na tunakuombea. Wewe unaitwa ili utumwe. Ukumbuke kwamba hujiiti mwenyewe, anakuita Yesu Kristo ambaye ndiye chimbuko la kila wito ulio halali, ulio sahihi. Na Yesu ambaye ndiye chimbuko la wito akikuita, muitikie kwa ukarimu, muitikie kwa kujitosa, muitikie bila wasiwasi wala kuburuza miguu yako. Katika somo la kwanza tumesikia Paulo mtume akiwafundisha Warumi juu ya umuhimu wa kuhubiriwa habari njema, lakini amesema mambo kadhaa. Je, habari njema itahubiriwaje kama hakuna mtu aliyetumwa? Je, habari njema itahubiriwaje kama hakuna mtu aliyemfuasa Kristo? Je, habari njema itapokewaje kama watu hawahubiriwi hilo neno, wakalisikia, wakalitafakari, wakaalikwa walitafsiri katika maisha yao? Ndugu zangu, sisi tulioitwa tulipeleke neno la Mungu kwa wenzetu, basi tuwe wakarimu. Tuwe wakarimu katika kuhubiri hilo neno. Kwenu mapadri wote, nawaomba mchochee tena ule moto wa utume, ule moto wa ufuasi ambao Kristu amechochea ndani mwenu mlipoitwa. Inawezekana hapa na pale mkawa mmefikia mahali pa kuvunjika moyo, kwa kuwa na wasiwasi, kwa kutaka kurudi nyuma. Nakusihi sana usirudi nyuma hata kidogo. Baki mwaminifu katika wito wako kama padre hadi mwisho. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya Mtume Andrea, tunaalikwa tuombee miito ya vijana wengi wema, waadilifu na watakatifu, vijana wenye afya ya akili, ya roho na ya mwili, ambao Vijana hao watapatikana katika familia zetu. Kwa hiyo nazihusia familia zote, wazazi wote wajue kwamba watoto mliojaliwa na Mungu ni zawadi ya Mungu kwenu. Waleeni hao watoto kwa misingi inayofaa, waruhusuni wafuate miito wanayoisikia, na wasaidieni wamfahamu Kristo na wamtangaze Kristo. Kristo mwenyewe ametuambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.